Kaunti ndogo ya Lagdera wakati wa kuanzishwa kwa kampeni ya siku 16 dhidi ya dhuluma za kijinsia. Takwimu kutoka kwa Baraza la Idadi ya Watu wa Maendeleo zinaonyesha kuwa asilimia 15 ya wasichana walio na umri wa kati ya miaka 15 na 19 wamekeketwa na kupachikwa mimba za mapema. Wanaharakati wanataka vitengo vya usalama kuwakamata na kuwashtaki wahusika ili kukomesha dhuluma hizo, haswa wakati huu wa likizo ndefu.
Tuko na 7 cases kutoka mwezi wa 9. From September to saa hii tuko na 7 cases. So ni September, October na November, 3 months peke yake tumereceive 7 cases ya mambo ya defilement, mheshimiwa. And I wanted the ACC to take that issue seriously and please give a warning from the government that mambo ya GBV haifai kusuluhishwa na maslaha.
Ukipata dhulma ya kijinsia, ningependa sana uende uripoti kwa vituo vya afya, pia kwa polisi, na usigope. Na kama umepata habari yote usigope. Ningependa sana unipigie simu ama umpigie OCS ama wale wanahusika na hiyo jambo.
And in the National Assembly naleta bill ya anti maslaha. Tutafanya kila kitu ingine maslaha, lakini ikikuja kwa rape cases na kudhulumu kwa watoto hatutakubali na itaishia kamiti. So wale bado hawajanisikia, tutakuwa tunawakuja kuwavisit huko Kamiti mkifanya dhuluma ya watoto na wanawake wa hii county.
Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu.